So family members of the deceased are still at the Wilson Airport awaiting the arrival of the bodies there. I want you now to listen to a family member who spoke earlier to Catherine Omwantho and hear what they have to say.
Naitwa Ismail Sisoko. Yeah.
Tuseme tu ni saa 10 inshallah. Tunaomba tu, unajua venye gavana kwanga watu kubwa
Nime lose my younger brother, the last born, anaitwa Abubakar Sisoko, the last born of our family. Ni so sad cause to believe, unajua tunaona ni kama mchezo cause kijana alienda job juzi tu, amemaliza training, amefurahi ameenda job Baragoi.
ikishapata tu mwili tu hiyo tutakuwa Okay.
Nilikuwa nasema hata nilikuwa namwambia umeenda pahali poa.
Sasa wewe fika tu Tawala kuna kampeni ya
Huko ni town, wewe ni polisi wa kawaida, utaenda ufanye kazi poa. But hivyo tu juu leave juzi ni alikuwa leave nyumbani, ni hata nikamsindikiza vizuri, nimempeleka aende, ameenda mzuri.
Hata ukienda welcome tu Rongesha kwa.
Yote hiyo Friday ndio aende kazi, ametupigia simu ananiambia, "Nye bro, tunaenda kazi, fanya hivi, tuombee tu hiyo kazi, tunaenda kufuata ng'ombe, wewe tuombee tu kuona mazuri." Saa akaenda. Sasa si baadaye ndo tukaona kwa news kwamba wamechapwa. Tunajaribu kumpigia, achukui simu, achukui simu.
All right, a family member there, distraught family member, speaking earlier to a Catherine Omwantho from the Wilson Airport, where family members of the deceased are awaiting the arrival of the bodies. Of course, as you've seen earlier in that report, there have been several false starts. They were expected to arrive yesterday. They did not. Catherine Omwantho, as I mentioned, is standing by for us at the Wilson Airport and will be following that story and bring you the latest updates even as we get them.